Ukamilifu wake, tukidumu kukaza mwendo ili kukifikiria kiwango kilichowekwa mbele yetu, yaani ukamilifu wa tabia yake. Wakati watu wa Mungu watakapofikia kiwango hicho, ndipo watakapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Muhuri wa Mungu aliye hai utawekwa juu ya wale wanaofanana na Yesu Kristo. Na tunaposema muhuri wa Mungu, sio alama ya kuonekana, bali ni ile hali ya kutulia katika kweli kiasi cha kwamba huwezi kuondoshwa. Sasa ndio wakati wa kujiweka tayari. Muhuri wa Mungu kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso wa mwanamume au mwanamke mwasherati. Kamwe hautawekwa juu ya kipaji cha uso mwanaume au mwanamke mtaka makuu ambaye anapenda kujionyesha.
Ujumbe wa malaika wale watatu. Ungana na mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Eliatosha Thomas Mrimia katika mfululizo wa mafundisho haya yenye kichwa kinachosema Ujumbe wa malaika wale watatu.
Karibuni sana.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena kwa ajili ya saa hii. Jina lako na litukuzwe. Tunapokuja kujifunza chini ya miguu yako, tunakuomba ukapate kutufundisha sawasawa na mapenzi yako, na hili ndio ombi letu katika jina lake Yesu, amen. Leo tunaanza ujumbe wa yule malaika wa kwanza ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 na mstari wa 7. Lakini kabla hatujaanza, tusome nukuu hii ambayo inatoka katika kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho ukurasa wa 55. Nabii Ellen White anasema maneno haya: katika siku hizi za mwisho ni jukumu letu kupata kujua maana ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu ni ujumbe uliounganika na umefunuliwa katika sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba ni jukumu letu kupata kujua maana ya ujumbe huu. Tukienda katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14, kipo kitu ambacho tunakipata katika mafungu yale ya 6 na 7. Ipo kitu cha maana sana ambacho tunakipata katika mafungu haya. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Kwa umakini sana ukisoma hilo fungu la 6 utagundua kwamba kuna picha ya hali ya juu imefichika, na kusudi letu katika siku ya leo ni kukagua maneno tu machache ambayo yanasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Na kwa msingi huo somo letu lina kichwa kinachosema kuruka katikati ya mbingu, kuruka katikati ya mbingu. Hicho ndicho kichwa cha somo letu la leo. Lakini kabla hatujaenda ndani zaidi, nipende kukuambia ya kwamba Mungu anazo njia nyingi ambazo anazitumia kufikisha ujumbe wake kwa viumbe vyake. Anazo njia maelfu maelfu ambazo anaweza kuzitumia ili aweze kufikisha ujumbe kwa viumbe vyake. Zipo njia za moja kwa moja, yani ni njia za moja kwa moja kabisa anazoweza kuzitumia ili afikishe ujumbe kwako na kwangu. Lakini pia ana njia ambazo nyingine sio za moja kwa moja ambazo pia anaweza kuzitumia ili aweze kufikisha ujumbe kwa viumbe wake. Kwa mfano, kuna njia ya namba. Anaweza kutumia njia ya namba. Hii ni moja ya njia ambazo sio za moja kwa moja, yaani anatumia namba kuwakilisha kitu fulani. Kwa mfano, namba 1 inawakilisha umoja. Ukisoma Waefeso 4 mstari wa 4 mpaka wa 6, Yohana 17:21 mpaka 22. Kwa mfano, namba 3 inawakilisha uungu mtakatifu, uungu au utakatifu, inaweza kuwakilisha hivyo. Hii inapatikana katika Isaya 6 mstari wa 3. Lakini pia ukisoma kwa umakini juu ya namba 4, hii inaweza kuwakilisha ukweli kwa ulimwengu. Ukisoma katika Mathayo 24:31 inaelezea vizuri, au Ufunuo 7 mstari wa kwanza, au Ufunuo 20 mstari wa 8, ukweli kwa ulimwengu. Malaika wanashikilia pepo 4 za ulimwengu ili ujumbe wa Bwana upate kuhubiriwa katika ulimwengu wote. Habari njema ya ukombozi, habari njema ya Injili ikapate kupelekwa kwa watu wote. Namba 5 kwa mfano huwa inaweza kuwakilisha mafundisho. Tuna vitabu 5 vya Musa. Lakini pia namba 6 inawakilisha ibada kwa kiumbe, aidha kwa ibilisi au kwa mwanadamu.
Ndio maana tuna 666 katika kile kitabu cha Ufunuo. Hii ni namba tu ambayo inawakilisha ibada kwa kiumbe. Namba 7 inawakilisha ukamilifu, ukamilifu. Ndio maana unakuta tuna siku katika juma, siku 7. Inaenda 7, 7, 7 katika mambo ya Mungu. Hii inawakilisha ukamilifu. Kwa mfano, namba 10 inaweza kuwakilisha sheria. Namba 12 inawakilisha kanisa. Ndio maana tuna wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, alikuwa wanafunzi 12, lakini pia tuna makabila 12 ya Israeli. Mbinguni katika kitabu cha Ufunuo kinafunua ya kwamba kuna wazee 24, 12 unaweza kusema ni kipindi cha kanisa katika kipindi cha Agano la Kale cha kanisa, lakini 12 katika kipindi kipya cha Agano Jipya cha kanisa la Mungu. Lakini tuna misingi 12 katika ule mji wa Yerusalemu mpya. Lakini pia tuna namba 144,000 au 144,000 ambayo inawakilisha kanisa la Mungu, inawakilisha kanisa la Mungu. Hii namba imeundwa na 12 nyingi, multiples of 12, kwamba imeundwa na kuzidisha zidisha kwingi kwa namba 12. Kwa hiyo inawakilisha kanisa la Mungu, kusanyiko, watu wa Mungu. Namba 40 inaweza kuwakilisha kizazi au muda wa kupimwa, testing time. Na mfano namba 50 inaweza kuwakilisha sherehe, ndio maana Jubilee, Pentecost, siku ya 50 kwa namna ya pekee. Lakini namba 70 inaweza kuwakilisha uongozi wa kibinadamu na hukumu. Ndio maana katika Sanhedrin tulikuwa na wawakilishi wangapi? Wawakilishi 70. Hii ni picha tu ambayo inaweza kukupatia uweze kuelewa, lakini kuna njia nyingine mbalimbali katika maandiko matakatifu au katika Biblia ambazo zinafunua ya kwamba Mungu alitumia njia zisizo za moja kwa moja nyingine nyingi sana. Kwa mfano, katika kitabu cha Danieli sura ya 2 tunaona kuna sanamu kubwa sana ambayo Nebukadreza mfalme alikuwa ameota, na kwa namna hiyo alipokuwa ameota aliona sanamu yenye madini mbalimbali, na kwa namna hiyo ya pekee utakuja kugundua ya kwamba ni moja tu ya njia ambayo Bwana aliamua kutuma ujumbe wake kwa watu wake. Hivyo hivyo katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 14 mstari wa 6 na wa 7 na kuendelea pia hadi mstari ule wa 12 tunakutana na picha ya ujumbe wa malaika wale watatu, malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Nako kuna sura ambayo imefichwa, kuna ujumbe uliofichwa katika hali ambayo sio ya moja kwa moja. Kama nilivyokuambia kwamba Mungu ana njia nyingi ambazo anaweza kuzitumia ili aweze kufikisha ujumbe katikati yetu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6, Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Leo tutashughulika na maneno haya tu. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Na swali ambalo linaweza kuinuka katikati yetu ni hili ya kwamba ni nini maana ya malaika hawa ambao wameonekana? Katika SD Bible Commentary gombo la 7 ukurasa wa 741 anasema maneno haya: Nabii Yohana alimuona malaika akiruka katikati ya mbingu na akiwa na ujumbe mahususi. Ni kweli kwamba kwa watu wengine malaika ni wale viumbe wenye mabawa ambao hatuwezi kuwaona kwa macho ya kawaida. Wakati hilo ni kweli, neno malaika hutumika pia kuwakilisha mjumbe wa kibinadamu. Katika unabii huu, malaika anawakilisha mtumishi au mjumbe wa kibinadamu. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6, au tunapozungumzia kuhusu malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu, hatuzungumzii malaika halisi wale wa mbinguni, bali tunazungumzia malaika ambao ni wajumbe wa kibinadamu, wajumbe wa kibinadamu ambao wamesalimisha maisha yao kwa Yesu Kristo, na hivyo Yesu Kristo anawatumia ili kupeleka ujumbe katika sehemu mbalimbali za dunia. Kwa hiyo neno hili malaika ambalo limetumika katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 14, malaika wa kwanza, malaika wa pili, malaika wa tatu, inawakilisha wajumbe wa kibinadamu, wajumbe wa kibinadamu, wanadamu kabisa ambao wamesalimisha maisha yao kwa Yesu Kristo na kuamua kutumiwa katika kazi ya Bwana kwa ajili ya kuwaokoa wengine. Lakini swali ambalo ni la pekee Ambalo linaweza kuinuka ni kwamba wale wa viumbe au wale malaika walionekana wakiruka katikati ya mbingu. Na kwa namna hiyo swali linaweza likainuka, ni nini maana ya kuruka katikati ya mbingu? Lakini kuna vitu kadhaa kabla hatuja kwenda kuangalia maana ya ndani kabisa ya kuruka katikati inavyomaanisha, ninavyotaka wewe na mimi tuweze kuvielewa. Kitu cha kwanza, kitu kinapokuwa katikati, moja, huwa kinaonekana kirahisi. Hicho ni kitu cha pekee sana, huwa kinaonekana kirahisi kitu kinapokuwa katikati. Lakini kitu cha pili ni kwamba huwa kinavuta usikivu, attention ya wale ambao wanakitazama. Na kwa namna ya pekee Biblia inaendelea kufunua kwamba hata katika kazi ya Mungu iliyofanywa na mitume, iliyofanywa na watu wa Mungu, ikawekwa katika maandiko matakatifu, kuna wakati ambapo walisimama katikati. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 16 na ule mstari wa 22, Biblia inasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. 22, Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Hii ilikuwa tu ni njia ya kuwaingia ili awahubirie injili ya Bwana, lakini utanukuu maneno haya. Paulo akasimama katikati. Kwa nini alisimama katikati? Ni lazima kuna kitu katikati. Tunataka kukagua Biblia inavyofunua katika muktadha wa kusimama katikati. Luka 24 mstari wa 35 mpaka ule mstari wa 36. Biblia inasema, nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Hii ni habari ya wale wanafunzi wawili ambao walikuwa wanaelekea Emau. Yesu alipokuwa amefufuka akawatokea njiani na akawa anatembea nao bila ya wao kujua, mpaka ule wakati walipoenda mpaka mezani walipokuwa wanakula, ndipo ambapo Yesu akawafunua macho yao wakaweza kumjua ya kwamba ni Yesu Kristo. Sasa wale wanafunzi walitoka pale wakaenda kueleza wenzao, na walipokwenda kueleza wenzao, mstari wa 36 unasema hivi: na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe akasimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Hapa inadhihirisha ya kwamba Yesu Kristo akasimama katikati yao. Kuna nini katikati? Lazima kuna kitu katikati. Tuendelee kuyachunguza maandiko. Yohana 20:19, Biblia inasema nini? Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Hichi ni kipindi kile cha Yesu Kristo kufufuka. Wanafunzi wa Yesu wanawaogopa Wayahudi ambao walikuwa wanamkataa Yesu Kristo na ambao walikuwa wamkubali Yesu Kristo na ambao walikuwa wamemtesa Yesu Kristo, na kwa namna ya pekee kinachotokea ni kitu fulani, wanaamua kujifungia ndani kwa sababu ya woga, wanaogopa. Na kwa msingi huo wakiwa wamejifungia ndani, Biblia inasema akaja Yesu akasimama katikati yao. Kwa nini alisimama katikati yao? Biblia inaendelea kusema akawaambia, amani iwe kwenu. Kwa nini alisimama katikati? Unaweza kuona ya kwamba kuna kitu cha pekee unaposoma mafungu haya ambayo yanadhihirisha kwamba mitume wakasimama katikati, Yesu akawatokea akasimama katikati yao. Kitu cha msingi sana utagundua ni kwamba kusimama katikati maana yake ni kuwa nuru kitabia kwa wale au yule anayekuzunguka. Kwa hiyo unapokuwa katikati unakuwa ni nuru kwa wale ambao wanakuzunguka, tena kitabia. Na kwa namna hiyo ya pekee, wakati kuwa katikati inamaanisha kwamba ni kuwa nuru kitabia. Pia inachorwa kwa lugha nyingine katika maandiko matakatifu, katika lugha ya kukaa juu ya mlima. Pia ni statement ambazo zinaendana na kukaa katikati. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema, naye alipowaona makutano alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi wanafunzi wake walimjia. Huyu ni Yesu Kristo katika ile kazi yake ya kufundisha. Alipoona makutano anakuja, akapanda juu ya mlima. Kwa nini alipanda juu ya mlima? Kwa sababu juu ya mlima anaweza kuonekana vizuri. Kitabu cha Mathayo 5:14 kinatoa tafsiri sahihi ya kukaa mlimani. Inasema ya kwamba mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Kumbuka katika kitabu cha Yeremia, Bwana akamwambia Yeremia, nimekufanya kuwa mji wenye boma. Maana yake ni nini haya mambo? Maana yake ni kwamba kukaa katikati au kukaa juu ya mlima ni kuwa nuru kitabia. Kwa hiyo kukaa katikati ni kuwa nuru kitabia, kukaa juu ya mlima ni kuwa nuru kitabia, na hivi vitu viwili vinakuja kuchora picha ya moja kwa moja kwa watumishi wa Bwana.
Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 14 hadi 16 unaendelea kusisitiza kwa umakini sana kuhusu swala hili la kuwa nuru katika ulimwengu. Kwa hiyo tunapozungumzia muktadha wa wale malaika ambao walionekana wakiruka katikati, ambao ni wajumbe wa kibinadamu, tafsiri halisi ya kuwa katikati ya mbingu maana yake ni kuwa nuru kitabia. Tabia zao ni kielelezo. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16, Biblia inasema hivi: ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo tunaona Biblia inavyosisitiza kuhusu swala la kitabia, na moja ya kitu ambacho ni cha pekee na cha umakini sana ambacho watu wa Mungu wanaoishi katika nyakati hizi au walioishi katika nyakati zote, kinachotakiwa na kinachoangaliwa sana na mbingu ni swala la kitabia. Tabia ya giza au tabia ya nuru, tabia ya upande wa Yesu Kristo au tabia ya Ibilisi. Ni vitu viwili tu ambavyo vinachorwa. Kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16 unaendelea kusisitiza kwa umakini kuhusu swala la kitabia. Luka 8:16 inaendelea kukazia swala la kitabia ikisema, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Wale ambao wanapokea taa halisi ambayo ni Yesu Kristo wanabadilishwa kitabia, na tabia yao inapaswa kuwa kielelezo kwa jamii, sio siri tena, sio ya kuficha, bali ni wazi kwa jamii ya kibinadamu ambayo inawazunguka ili wapate kuweza kujua muktadha mzima. Kwa hiyo kuwa katikati ni kuwa nuru katika jamii ambayo inakuzunguka, ni kuwa taa inayotoa nuru katika dunia. Hivyo wajumbe hawa wana tabia ambazo ni kielelezo katika jamii, na ndio maana ujumbe huu tutakavyoendelea kuuona kwa undani, tutagundua kwamba kwa nini sababu halisi ya watu waliopo katika kipindi cha mwisho wengi wanashindwa kuhubiri ujumbe huu na hawauelewi, ni kwa sababu huu unachora ishu ya kitabia, unaongelea swala la kitabia kwa mtu mmoja mmoja ambaye ana tamanio la kuingia katika mbingu aliyoandaliwa. Na katika namna ya pekee hata Ibilisi ambaye ndiye adui wa viumbe wa Mungu na ndiye adui wa Yesu Kristo, kwa namna ya pekee naye anapenda kushambulia katikati, anapenda kushambulia tabia, anapenda kushambulia kiini halisi, ambapo akipashambulia hapo anaweza kuharibu tabia. Kwa hiyo utagundua ya kwamba vita katika hii vita kuu, pambano kuu, Great Controversy, ni ishu ya tabia. Tabia ya nani inayotakiwa kubebwa na kiumbe? Mwanadamu anapaswa kubeba tabia ya nani? Aidha ya Yesu Kristo au ya Ibilisi peke yake. Sasa katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 25 unazungumzia habari ya Ibilisi kushambulia kiini halisi na kuweka tabia yake. Biblia inasema, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Ni mfano ambao ulitolewa na ulikuwa unamchora Ibilisi kwamba akapanda magugu katikati. Kwa nini Biblia inataja katikati? Ni kwa sababu, kumbuka nimekuambia, katikati ndiko sehemu ambapo tunazungumzia kiini halisi cha tabia. Malaika wale walionekana wakiruka katikati, kwa hiyo walionekana wakiwa wawakilishi halisi wa tabia ya Bwana. Wajumbe wale wanaobeba ujumbe wa injili ya kweli katika dunia ambayo imezama katika uovu, wanapokuwa wanaangaza nuru hiyo katika dunia, Ibilisi anatamani kushambulia hiyo tabia na kuiua. Kwa hiyo dunia unayoiona leo ambayo imezama katika giza, imezama katika uovu, ni ishu ya tabia. Wanadamu wamechagua tabia zisizofaa, wanawakilisha tabia ambazo sio zao. Sasa kitu cha muhimu na swali la muhimu ambalo linaweza likainuka katikati yetu sisi sote ni kwamba kwa nini hawa malaika ambao wanapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 6 walikuwa wameonekana wakiruka katikati?
Ni nini kilichowapa uwezo wa kuruka katika? Na ukae ukijua ya kwamba hawa malaika ni wajumbe wa kibinadamu. Kwa hiyo kama nimekuambia kuruka katikati ni kuwa nuru kitabia, basi swali, kwa nini, ni nini ambacho kinawapa uwezo wa kuruka katikati ya kuwa na tabia njema ambayo ni kielelezo katika jamii? Ni nini? Kitabu cha Ufunuo 14 mstari wa 6 unasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Kuna maneno mbele yake anafuata, anasema mwenye injili ya milele. Kama haya maneno manne, mwenye injili ya milele, yasinge kuwepo, ujumbe ungeharibika. Lakini tunamshukuru Bwana kwa sababu maneno haya yapo, kwamba mwenye injili ya milele, kitu kinachowawezesha hawa wajumbe kuruka katikati ya mbingu au hawa wanadamu kuwa na uwezo wa kuwakilisha tabia inayopasa katika dunia iliyojazwa na uovu ni kwamba wana injili ya milele. Na swali ambalo linaweza likainuka ni nini maana ya injili? Kitabu cha Warumi sura ya 1 mstari wa 16. Tuiulize Biblia. Biblia ina majibu ya maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Biblia inasema Warumi 1 mstari wa 16, kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo kwa namna ya pekee unaanza kuona anasema kwamba kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Sasa neno uweza linaweza kuwakilisha nguvu, power, ability, uwezo. Sasa tuangalie nguvu, nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu, nguvu ya Mungu ni kitu gani? Twende katika Biblia, tuiulize Biblia. Biblia inasema nini kwamba nguvu ya Mungu ni nini? Wakorinto wa kwanza 1 mstari wa 23 mpaka 24. Biblia inasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi, bali kwao waitwao. Anaposema kwao waitwao, maana yake kanisa, wale walioitwa, wale walioisikia sauti ya Bwana kweli na wakajisalimisha kwake. Anasema bali kwao waitwao, wawe Wayahudi kwa Wayunani, anasema ni Kristo nguvu ya Mungu, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Sasa Kristo ndiye nguvu ya Mungu. Kwa hiyo wale malaika walionekana wakiruka katikati ya mbingu kwa sababu walikuwa na Kristo ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yao. Na kwa namna hiyo ya pekee tunaona namna ambavyo ujumbe wa pekee unavyofunuliwa hapa. Lakini kitu cha pekee ambacho ninataka nipate kukuonyesha ni kwamba hii nguvu ya Mungu wakati mwingine inafananishwa na neema. Jina lake jingine ni neema. Yaani unaposikia nguvu ya Mungu ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni nguvu ya Mungu. Neema ya Yesu Kristo ndio ambao inatupa uwezo ya kuwa wawakilishi wazuri wa tabia yake. Na kwa msingi huo basi ni kusema nini? Neema ni nguvu ya Mungu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Matendo 4 mstari wa 33, Biblia inasema, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao. Kwa hiyo walipokuwa wanatoa kwa nguvu nyingi, lakini neema nyingi ikazidi kuwa juu yao. Kwa maneno mengine, wakatoa ushuhuda wa Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, na nguvu nyingi zaidi ikawa juu yao. Ndio maana watu wanaposhindwa kuelewa kwamba neema ni nini, matokeo yake ni kuja kuleta ujumbe ambao haustahili. Ndio matokeo yake ni kuja na ujumbe kwamba neema inapinga sheria ya Mungu. Lakini neema ni nguvu ya Mungu inayomwezesha mwanadamu aweze kuwa mtii wa maagizo ya Bwana. Kwa hiyo wale malaika walionekana wakiruka katikati, wakiwa wawakilishi wa tabia ya Mungu, wakiwa wajumbe wa tabia halisi ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na nguvu ya Mungu, yaani neema ya Mungu ndani yao.
inayowawezesha kuwa watii wa maagizo ya Bwana wao. Na kwa msingi huo basi ni kusema nini? Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 13 unaongelea kitu cha pekee sana kuhusu tabia ya Bwana. Manake wengi wanasema neema inapinga amri za Mungu, inapinga sheria za Mungu. Biblia inasema hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa ujumla ndiyo impasayo mtu. Kwa hiyo kwa ujumla kutii na kushika amri za Mungu ndiyo jumla ya inavyompasa mtu, wewe na mimi. Kwa namna hiyo tuseme nini? Ni nini kinachomwezesha huyo mwanadamu kuwa mtii wa amri za Mungu? Ni neema ya Mungu ambayo ni nguvu yake. Sasa wale wanaosema ya kwamba neema inapinga sheria au sheria imeondolewa kwamba tuko katika kipindi cha neema, nataka nikupe ujumbe wa wazi ya kwamba wakati mwingine roho za Ibilisi zinafanya kazi kuwavuruga wanadamu washindwe kumwelewa Mungu wao. Kitendo cha kuona kwamba amri za Mungu hazistahili na hazifai tena, zimeondolewa na sasa tuko katika kipindi cha neema, ni hatari. Sikiliza, matokeo ya mtu ambaye ana neema ya Yesu Kristo kweli ni kutii amri zake. Kwa hiyo unaona kwamba neema na sheria au amri za Mungu hazipingani. Neema zinashikana na sheria ya Bwana, kwa sababu neema inamsaidia mwanadamu kwa mtii wa amri au sheria za Mungu. Utajua ya kwamba katika amri za Mungu kinachochorwa kikubwa ni swala la kitabia, na hili swala la kitabia linakuwa hatua mpaka hatua, linakuwa hatua mpaka hatua, linakuwa hatua moja mpaka hatua nyingine. Katika kile kitabu cha Reflecting of Christ ukurasa wa 197 paragrafu ya 4 inasema, kila roho iliyounganishwa kwa Kristo inakuwa nuru katika nyumba ya Bwana. Anaendelea kusema, Mungu amempatia kila mshiriki wa kanisa lake kazi ya kupeleka nuru kwa ulimwengu, na wale ambao kwa uaminifu wanatenda sehemu yao katika kazi hii watapokea ongezeko la nuru ya kutoa. Biblia inasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, ikiwa inamaanisha kwamba tabia zenu zinakuwa ni kielelezo katika dunia, wale ambao wanampokea Kristo. Sasa anasema nini nabii wa Mungu hapa Ellen White? Anasema hivi, kila roho iliyounganishwa kwa Kristo, ile ambayo kweli imeunganishwa kwa Kristo, inakuwa nuru katika nyumba ya Bwana. Kwa hiyo inaanza kuwa nuru katika kanisa la Mungu. Kwa hiyo tunaanza kuwa nuru katika kanisa la Mungu ambalo Bwana ametuita tuende tukae ndani yake katika chombo hicho chake. Tunaanza kuwa nuru huku. Hatutaweza kuwa nuru nje kama ndani sio nuru. Na kanisa la Bwana linaanzia nyumbani. Kwa hiyo kuwa nuru kunaanzia nyumbani. Anasema kila roho iliyounganishwa kwa Kristo inakuwa nuru katika nyumba ya Bwana. Anaendelea kusema Mungu amempatia kila mshiriki wa kanisa lake kazi ya kupeleka nuru kwa ulimwengu. Na anasema wale ambao kwa uaminifu wanatenda sehemu yao katika kazi hii watapokea ongezeko la nuru ya kutoa. Kwa maneno mengine, watakuwa kitabia hatua mpaka hatua mpaka kufika katika kiwango kinachohitajika. Na hichi ndicho tunachokiita kukua utukufu hadi utukufu kitabia. Kwa hiyo ndio maana usishangae katika lile fungu nililokusomea la Matendo ya Mitume 4:33 kwamba wale mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwa Yesu kwa nguvu nyingi na wakaendelea kupata neema nyingi zaidi. Neema nyingi ikawa juu yao wote. Kwa nini? Kwa sababu walitekeleza jukumu walilopatiwa la kutoa nuru. Na ndiyo maana ukija katika somo la patakatifu, kwa sababu Mungu alimwambia Musa, nao wanifanyie patakatifu ili niweze kukaa katikati yao, na akampa mfano wa ile hema ya mbinguni ili Musa aweze kuitengeneza, na maagizo yote na kanuni zote, kila kitu na vipimo, Mungu akashughulika nayo. Akatengeneza uzio wa nje, alafu akatengeneza vyumba viwili vya ndani. Kwa hiyo kukawa na uzio wa nje na kukawa na chumba cha kwanza ambacho kinaitwa patakatifu pa kawaida, Alafu kukawa na chumba kingine mbele yake cha pili kinachoitwa patakatifu pa patakatifu. Tunaporudi katika patakatifu, tukisoma kwa umakini, tunaweza kugundua ya kwamba katika hizi sehemu zote tatu, ua wa nje na chumba cha kwanza cha patakatifu pa kawaida na chumba cha pili cha patakatifu pa patakatifu, tunaweza kugundua ya kwamba pia panachora somo la kukua kitabia kutoka hatua moja mpaka hatua nyingine. Kwa mfano, ua wa nje unawakilisha justification, kuhesabiwa haki. Chumba cha patakatifu pa kawaida inawakilisha sanctification, utakaso. Chumba cha patakatifu mno au patakatifu pa patakatifu unawakilisha glorification, utukufu. Sasa kitu cha msingi ambacho tunaweza kukipata katika vitu hivi ili kuweza kujijua ya kwamba niko katika stage gani kitabia ni pale ninapoangalia vyombo vinavyopatikana katika kila sehemu. Kwa mfano, katika ua wa nje kunapatikana madhabahu ya kafara, lakini pia kunapatikana beseni la kutawazia, lakini pia kunapatikana lango. Kwa hiyo pale mimi ambaye ni mdhambi ninapoona lango, lango linamwakilisha Yesu Kristo. Kafara, madhabahu ya kafara inamwakilisha Yesu Kristo, lakini beseni linawakilisha ubatizo. Lile beseni la kutawazia linawakilisha ubatizo. Kulikuwa na sehemu ya maji ya kutawazia inawakilisha ubatizo. Kwa hiyo pale mdhambi anapoanza kumuona Yesu, anapoanza kumwelewa Yesu, akaamua kuingia katika lile lango na akaanza kujifunza kafara ya Yesu jinsi ilivyo ya muhimu, namna ambavyo Yesu amekufa kwa ajili yake, namna ambavyo Yesu amelipa deni kwa ajili yake. Huyo mtu kinachotokea ni kwamba anaanza kuhesabiwa haki. Na kadri anavyokuwa kumwelewa Yesu, hatua kwa hatua anaona ni vyema kubatizwa na anabatizwa. Lakini huyo mtu baada ya ubatizo na anapoendelea kukua, ataingia katika hatua nyingine ambayo inawakilishwa katika kile chumba cha patakatifu pa kawaida. Ndani yake kuna kitu gani? Kuna meza ya mikate ya uonyesho, kuna madhabahu ya uvumba, lakini pia kuna vinara vya taa. Ukisoma katika maandiko, taa inawakilisha neno la Mungu. Katika Zaburi Daudi akasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwangaza wa njia yangu. Kwa hiyo vile vinara vya taa vinawakilisha neno la Mungu, lakini mikate ya uonyesho inawakilisha pia neno la Mungu. Nasema imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Hii inamaanisha kwamba hii mikate inawakilisha kile kitu cha muhimu ambacho ni chakula cha kiroho, neno la Mungu. Katika madhabahu ya uvumba tunakutana na picha ya maombi. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mtu wa neno, lakini wakati huo huo anakuwa ni mtu wa maombi. Kwa hiyo hii ni hatua ya sanctification, utakaso. Na tunapozungumza swala la sanctification au utakaso, hatuzungumzi swala la siku moja au dakika mbili. Ni swala endelevu. Anaendelea kutakaswa katika neno la Mungu pale anapokagua maandiko na akajua ukweli halisi unaotakiwa kufanywa, anachukua hatua, anatakaswa na ule ukweli. Mbali na kwamba anakiri huo ukweli, lakini anatakaswa kwa ile kweli. Kadri tutakavyoendelea kusoma, tutaona kwamba kukiri ni jambo moja, lakini kutakaswa na ile kweli ni jambo jingine. Tutaendelea kuona huko mbele kadri tutakavyoendelea kukagua ujumbe wa malaika wa huyu wa kwanza. Lakini huyu ni mtu wa maombi. Hata umfanye nini, yeye anabaki kuwa mtu wa maombi. Hiyo ni hatua ya sanctification. Glorification ni katika kile chumba cha patakatifu pa patakatifu. Ukienda ndani katika kile chumba, kuna vitu au vyombo vilivyokuwa vinapatikana, lakini kikubwa ni kwamba kulikuwa kunapatikana lile sanduku la agano, na ndani yake kuna sheria za Mungu, amri 10 za Mungu. Sasa na kwa namna hiyo utagundua ya kwamba mtu anapokuwa katika step hii ni katika step ya utukufu. Anafika katika kiwango cha utii mkamilifu wa kutotenda dhambi. Wapo watu ambao wanadai ya kwamba hatuwezi kuishi bila kutenda dhambi katika dunia hii. Hilo ni dai la Ibilisi. Yesu Kristo aliweza kuishi bila kutenda dhambi. Hicho ni kielelezo tosha katikati yetu ya kwamba kwa kupitia yeye Tunaweza kuishi maisha ya kutotenda dhambi, inawezekana kabisa, na hiyo ni step ya glorification. Inawezekana kuishi kwa kutii maagizo ya Bwana kama yalivyo. Tunapokwenda kumaliza katika kile kitabu cha Adventist Home, nyumba ya Mwadventista, chapter ya kwanza, page ya 16, paragrafu ya pili, Nabii wa Bwana Ellen White anasema maneno haya, anasisitiza kuhusu swala la kitabia. Anasema kama utakuwa mtakatifu mbinguni, ni lazima uwe mtakatifu duniani. Anaendelea kusema sifa za tabia unazozishikilia hazitabadilishwa na kifo au ufufuo. Utatoka katika kaburi na tabia ile ile ulioionyesha nyumbani kwako na katika jamii. Yesu habadilishi tabia katika kuja kwake. Anaendelea kusema kazi ya badiliko ni lazima kufanyika sasa. Maisha yetu ya kila siku yanaamua hatima yetu. Kwa hiyo maisha yetu ya kila siku huamua hatima yetu. Kwa hiyo kama ukifa ukiwa mtakatifu, utatoka katika kaburi ukiwa mtakatifu. Kama ukifa ukiwa mwovu, utatoka ukiwa na uovu. Ukifa na kiroho cha kutosamehe, ukifa na kiroho cha kisasi, ukifa na kiroho cha uchoyo, ndicho utakachotoka nacho kaburini. Kwa hiyo saa ya badiliko ni sasa. Ujumbe wa malaika wa kwanza ni ujumbe ambao unatuleta karibu na Kristo, ukizungumzia swala la kitabia. Anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Tumeanza mfululizo wa mahubiri haya yanayosema ujumbe wa malaika wale watatu, na tumeanza na somo hili linalosema kuruka katikati. Kitu cha msingi kinachozungumziwa katika swala la kuruka katikati ni kuwa nuru kitabia. Kama kuna kitu cha muhimu ni swala la kitabia. Kama kuna kitu cha muhimu ambacho kinahitajika ni swala la kitabia. Tabia utakayolala nayo mauti ndiyo utakayoinuka nayo. Tabia nitakayolala nayo usingizi wa mauti ndiyo nitakayoinuka nayo. Na kwa msingi huo Bwana anatusihi akisema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu akubariki na Bwana akutendee vema unapoamua kutoa maisha yako kwake ukiwa ungaliko hai. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye uwezo wote, asante kwa ajili ya ufunuo wa masomo yako. Tunakusihi kwa mapenzi yako ubadilishe tabia zetu, gusa mioyo yetu na utuvute karibu na wewe. Kwa mapenzi yako tupe tena nafasi nyingine ya kujifunza kwa ajili ya utukufu wako. Ndiyo ombi letu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen.
I have a maker. He formed my heart before even time began. My life was in his hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me his own. He'll never leave me, no Sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear